Habari za siku, karibu sana katika YouTube channel yetu. Mimi ni dokta wako Elizabeth Lema. Siku nyingi sana hatujaongea. Kuna jambo ambalo naliona lilipo linaendelea katikati yetu na nikaona ni vizuri kuongelea ili kuweza kujifunza, kushauriana na kujua ni jinsi gani tunaweza kuendelea na afya zetu zikiwa imara na salama, natural kabisa. Unajua mwanadamu anapotoka utoto kwenda utu uzima, hapo katikati kuna mambo mengi. Na katika maisha yetu ya kisasa, mtoto anapomaliza shule anapata kazi, mara nyingi sana tunajikuta tunafanya kazi either za ofisini, kwa wale ambao wanafanya kazi za ofisini, kwa wale ambao hawafanyi kazi ngumu sana, wanajikuta wanakaa masaa mengi kuliko ambavyo mwili wake ulitakiwa kufanya, yani kuliko ambavyo ilistahili. Kwa hiyo kuanzia umepata kazi, labda umefanya kazi miaka 20, miaka 15, miaka 30, unafanya kazi ofisini, unaenda na gari, unarudi ofisini. Kwa hiyo movement, mwili wako unakuwa hauna mizunguko, kwa hiyo misuli yako inakaa sehemu moja kwa muda mrefu. Nimeona sana watu wengi wanapata changamoto za kiafya wanapofika ule umri ambao sasa ni wa utu uzima, miaka 40, 35, 40, 50. Na yale matatizo yanatokana na mfumo wao wa maisha wa miaka 10 iliyopita nyuma au 15. Na inakuwa vigumu sana kuelewa kwa sababu unapokuwa na maumivu unataka kuondoa yale maumivu. Kwa hiyo siku ya leo ningependa kusema jambo moja. Kama wewe unafanya kazi ofisini na kama wewe unafanya kazi ya kukaa masaa mengi, tenga muda wa kufanya mazoezi angalau dakika 40 kwa siku ili misuli yako iweze kuwa imara, kwa sababu kazi ya misuli ni kutumika, ni movement. Kwa hiyo tenga muda wa mazoezi kwa wale ambao hawafanyi hivyo. Lakini jambo lingine ambalo unatakiwa kujua ni kuhusu mabadiliko ya mwili wako. Unapoingia kwenye umri wa utu uzima, kuna mabadiliko ya homoni ambayo yanakuwaga na tofauti kati ya mtu na mtu, na yale mabadiliko yanakuwa na changamoto zake nyingi. Kwa hiyo hebu chukua muda kuelewa na kujifunza kwamba kinachokusumbua, je, unapopata maumivu, unapopata challenge mbalimbali za kiafya, je, ni mabadiliko ya mwili au ni ugonjwa? Kwa sababu nimeona mara nyingi sana watu wanatumia dawa mahali ambapo alitakiwa kuelewa kwamba ni mabadiliko na muda ule ukipita atakaa sawa. Kwa hiyo anaweza kutumia vitu vya asili ambavyo vinaweza kumsaidia kufanya mwili wake uweze katika yale mabadiliko kuwe na mabadiliko ambayo hayana usumbufu. Mfano kama kwa kina mama wanapoingia menopause, kwa kina baba wanapoingia andropause, hapa kuna kuwaga na challenge nyingi sana. Na ninaona wengi wanatumia madawa makali na yanawapelekea kufanya vitu ambavyo vilikuwa havina umuhimu kwa sababu hawakujua. Kwa hiyo kama unafika katika umri wa menopause au andropause, ni muhimu sana kujua hayo ni mabadiliko ya hormones na unaweza kuyapita ukiwa unatumia virutubisho sahihi na vyakula ambavyo vinasaidia homoni zako kukaa vizuri. Lakini pia unaweza kutumia food supplement na herbal supplement ambazo zitakusaidia wewe kuweza kuvuka ule wakati. Na kipindi hichi ndio kipindi ambacho watu wengi wanaongeza uzito, wanapata magonjwa mbalimbali kama ya sukari na pressure, kwa sababu ni kipindi ambacho mabadiliko ya mwili yanataka uelewe, na wewe usipoelewa ukapeleka kama ugonjwa, yanatengeneza magonjwa ambayo hukustahili kuyapata. Na kitu kingine, vyakula ambavyo havina virutubisho vya kutosha vimekuwa sababu kubwa ya kusababisha kuwahi katika kupata mabadiliko ya mwili haswa ya homoni. Kwa sababu kama vyakula unavyokula vina bezi au vinatokana zaidi na kemikali na havifikishi virutubisho sahihi vinavyostahili kwenye mwili wako, unauzeesha mwili wako haraka. Kwa hiyo yale magonjwa ya umri yanakuja kwa haraka, ikiwepo mabadiliko ya hormones. Kwa hiyo hivyo ndio vitu ambavyo nimeona leo nivizungumzie na niweze kushare na wewe uweze kujua kitu cha kufanya. Lakini zaidi ya yote, CORNWELL Tanzania tuna product mbalimbali za hormones kwa wanaume na wanawake, na pia tunatoa ushauri mbalimbali ya masuala ya kitabibu hasa kwa magonjwa ya umri, magonjwa mbalimbali. Tunatoa pia tiba mbalimbali na ni vizuri ukatenga muda wa kujifunza na kuelewa. Kwa hiyo pia tunatoa ushauri wa masuala ya chakula na lishe, na hiyo pia tunaweza tukafanya online na ukaweza kupata ushauri mbalimbali. Na ni vizuri kujua tofauti kati ya virutubisho na nini, kwa nini unavitumia na kwa wakati gani. Kwa wale ambao wanatumia dawa kila siku, viko virutubisho muhimu vya kuendana na dawa unazotumia kutokana na ugonjwa ulionao.
Mfano kama watu wenye kisukari wanapata shida kubwa ya ganzi na kuwaka moto miguu, maana yake kuna upungufu wa virutubisho mbalimbali ikiwemo vitamin B. Lakini pia watu ambao wenye pressure wanapata changamoto za pressure kuendelea kuwa ni changamoto kubwa, inapanda sana, wanatumia dawa lakini wanakuwa wadhaifu, na wengine pia wanapata ganzi, wanapata miguu kuwaka moto, moyo kwenda mbio, mapigo ya moyo hayaendi vizuri. Viko vitu mbalimbali vinavyotakiwa kutumia pamoja na dawa zako, na kuna kitu kimoja muhimu sana unachotakiwa kujua inaitwa coenzyme Q10. Kama una pressure, kama una ugonjwa wa moyo na unatumia dawa za hayo magonjwa, lazima utumie supplement ya coenzyme Q10 ili kusaidia mfumo wako wa cardiovascular kufanya kazi yake vizuri na kupunguza madhara yatokanayo na dawa. Mungu awabariki. Karibu sana, endelea kufuatilia chaneli yetu, na Mungu akipenda siku nyingine tena tutaongea topic nyingine na tuone jinsi tunaweza kuimarisha na kulinda afya zetu. CORNWELL Tanzania, home of natural remedies.
CORNWELL Tanzania ni kampuni inayotoa huduma za tiba mbadala zilizothibitishwa na serikali na taasisi husika. Tunatoa huduma za professional diagnostic, natural medicine, acupuncture na TENS therapy. Product zetu zinapatikana nchi nzima. Tunatoa mafunzo ya tiba mbadala. Ofisi zetu zinapatikana barabara ya Al Hassan Mwinyi, Victoria, jengo la Tanzanite Park, ghorofa ya pili. Wasiliana nasi kupitia 0713 306 263 au 0626 888 111. Mitandao ya kijamii CORNWELL Tanzania.